Tunashuhudia fahari nyingine ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kufaharisha mkoa wa Dodoma na kuwafaharisha Wanadodoma na Watanzania kwa ujumla. Nianze kutoa shukrani nyingi sana kwa rais wetu kwa jinsi anavyoimarisha sekta zote katika nchi yetu, katika mkoa wetu wa Dodoma, lakini kipekee kabisa sekta ya afya ambayo tumeshuhudia mapokezi ya miradi mingi mikubwa, fedha za dawa, fedha za vifaa na vitu vingi, lakini leo tunaendelea tena kupokea. Mwaka jana tumepokea magari kwa ajili ya waganga wa wilaya, ambulance na vingine, lakini leo mwanzo wa mwaka kabisa 2025 tunauanza vizuri kwa baraka ya kupokea usafiri kwa ajili ya madawa, lakini kwa ajili ya watumishi ambao watashughulika na magonjwa ya mlipuko. Sasa hii ni upendo wa pekee sana wa rais wetu, si tu kwa sababu labda hela zipo ngoja tu ninunue, lakini kwa sababu ana utashi wa kipekee wa kuhakikisha Watanzania wanatunzwa na kujaliwa afya zao. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa wetu, asante sana. Ndugu zangu, sekta ya afya, kama ambavyo tumeona utashi huu wa Mheshimiwa Rais hautoi kwa bahati mbaya, anayo dhamira ya kuona Watanzania wanapata huduma bora za afya. Mimi niendelee kusisitiza vifaa tunavyopokea leo kama mwendelezo wa vifaa vingine ambavyo tumekuwa tukivipokea katika mfululizo mwingi wa serikali ya awamu ya sita, tuendelee kuvitumia kwa utashi mkubwa, utashi wa kuhakikisha sasa Wanadodoma wanafurahia huduma tunazowapa sisi watumishi wa sekta ya afya. Vifaa hivi vitasaidia kufika haraka ili kuwahudumia Wanadodoma. Gari hilo litasaidia kufikisha vifaa haraka na dawa na vitu vingine ili kuwahudumia Wanadodoma. Niendelee kutoa maelekezo, vitunzwe na vitumike kwa kazi zilizokusudiwa. Na RMO sina hakika sana, lakini najua ili kuimarisha ufanisi wa vitendea kazi hivi, siku hizi iko teknolojia ambayo imekuwa ikitumika ya wenzetu wanaita GPS, eh? Inafungwa kwenye gari, inafungwa kwenye bodaboda, ili matumizi ya bodaboda hizi yafanyike pale tu kwa kazi zilizokusudiwa. Sije kakutwa bodaboda hii imeshatokewa iko mpakani mwa Songwe, nauliza alienda kufanya nini, na kule ziko zingine, mtu hana majibu. Kwa hiyo niendelee kusisitiza, kama havijafungwa vifaa hivyo, hiyo ni teknolojia ambayo wenzetu wameitengeneza itusaidie katika usimamizi wa matumizi sahihi ya vifaa hivi. Lakini wote watakaopata bahati ya kutumia vifaa hivi, vifaa hivi havinunuliwi kila siku. Nahitaji kutunza, nahitaji kuvijali, nahitaji kutumia kwa mujibu wa maelekezo ya watengenezaji. Na hii pikipiki imeandikwa Yamaha. Yamaha ni kati ya brandi nzuri kabisa na kubwa za pikipiki. Tuzitunze, tuzitumie kwa ufanisi ambao utaziwezesha kudumu kwa muda mrefu. Lakini niseme sasa, mimi ninachokitegemea sasa hivi, kukitokea huo ugonjwa wa mlipuko mahali, manake mtu wa afya anayetumia pikipiki mara moja atakuwa amefika ili kuanza kutoa huduma kwa wahusika. Hayo ndiyo matarajio ya Mheshimiwa Rais, lakini tunategemea pia kabla ya magonjwa ya mlipuko kutokea, tutatumia vifaa hivi kwenda kwa wananchi kutoa elimu ambayo inaweza ikazuia au kupunguza utokeaji wa magonjwa ya mlipuko. Kwa mfano ugonjwa wa kipindupindu, ukitoa elimu nzuri, watu wakikuelewa, manake ugonjwa ule hautatokea. Kwa hiyo tunategemea pia kutupitia vifaa hivi hata kupungua kwa magonjwa ya mlipuko ambayo yanaweza yakazuilika au yakaepukika. Ndugu zangu, hatuna maneno mazuri sana ya kusema, lakini tumwahidi Mheshimiwa Rais tutasimamia vifaa hivi na kuongeza ufanisi katika kuwahudumia Wanadodoma ili dhamira yake na upendo wake kwao iweze kukamilika. Niwashukuru waheshimiwa wakuu wa wilaya mko hapa, wakurugenzi mko hapa. Ni imani kila chombo kitakachokuja katika maeneo yetu tutakisimamia kwa umakini mkubwa ili kazi iliyokusudiwa iweze kukamilika. Tunasema Dodoma fahari ya Watanzania. Leo twende tukaifaharishe Dodoma katika kuboresha sekta ya afya, kwa sababu sasa vitendea kazi tunavyo, pikipiki zipo, magari yapo.
Na Mungu ambariki sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dodoma. Sasa niko tayari kufa.